Oh yes, wagwan wadau. This is another episode of Untold Journey. And today I'm very delighted to host one of the Kalenjin superstars. Ni jamaa mmekuwa mkimuulizia sana kwenye mtandao, aliingia wapi, ameanza craft ya muziki lini. So leo I'm very delighted to host him. Kumbuka ametupea hit song mingi sana. Kama Mpoa Wangu, is a Mpoa Wangu hitmaker. So today I'm very delighted to host him one on one on Wise Media Production. So one on one with Tsunami Baby. Tsunami, nemie.
Yes bro, niko salama kabisa.
Uko salama? Nimekutafuta Tsunami.
Siku nyingi,
Haupatikani bro.
shughuli, mashughuli tu.
Nimekutafuta sana bro, but finally tumepatana sasa.
Yeah, and I'm happy. Yeah,
Bro, hadi mimi nimefurahi sana. Wanasemanga God time is the best.
kabisa ndugu yangu.
Ndio hiyo sasa. So watu wengi wangependa kujua Tsunami ni nani, majina ya ID, amezaliwa wapi, so vitu kaa hiyo. Tsunami, majina lake la ID. Unajua Tsunami, tunajua Tsunami I think ni jina ya msanii.
Yeah, Tsunami ni jina ya kisanii, jina ambayo ni brand. But my official names ni Hawin Kimwetich Toroitich.
Wow. Awin.
Yeah, Hawin.
Wow.
Jina ya Kijerumani.
Hiyo ni hatari.
Yeah.
Hiyo jina lako ni noma.
Ni mkaaji wa Elgeyo Marakwet and Trans Nzoia. Rift Valley musician representing Rift Valley.
Wow.
Simba wa jiji.
Ndio wewe sasa.
Au sio?
Kuna vile umesema hapo Trans Nzoia and Elgeyo Marakwet. Hebu fafanua kidogo.
Elgeyo Marakwet ni mahali ambapo nimezaliwa
Ndio.
pale Kapsowar.
Ndio.
Nika grow pale, nikawa nimesoma primary kidogo, then nikapelekwa na wazazi tukakaa Trans Nzoia mahali inaitwa Benon, Chepsiro Kiptoror Ward, Cherangani constituency.
Ndio. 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 Ndio.
So kote ni nyumbani, both Marakwet and Trans Nzoia.
Wow. And Trans Nzoia.
Nikienda Marakwet saizi tuko na nyumbani, nikienda Trans Nzoia tuko na nyumbani.
Ndio. Ndio.
Yeah.
So Tsunami umezaliwa mwaka gani maybe if you don't mind?
I was born in the year 2001, mwezi wa 7 tarehe 18.
Oh. Wow. Watu wengi kumbe wewe ni mdogo Tsunami. Watu wanadhani wewe ni mkubwa kumbe.
Bado bado kijana barubaru.
Kijana barubaru. Unasumbua jijini bro. Kazi safi sana.
Nashukuru.
Kazi kuntu. So Tsunami craft yake ya muziki ilianza lini? Hata before tufike craft ya muziki, Tsunami umesoma wapi? As in class 1, class yeah.
Okay, nilianza nursery Kapsowar pale Elgeyo Marakwet.
Wow. Ndio.
Nilisoma shule inaitwa Shama Academy.
Wow. Ndio.
Then class 1, 2, 3 nikawa Kapsowar Primary, ambapo kuna historia yake kwa hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Then tukakuja sasa Trans Nzoia ambapo nilisoma class 4 mpaka class 8.
Wow.
Then nikatoka hapo nikaenda Immaculate Conception, Trans Nzoia High School form 1 to 3.
Ndio. Wow. Ndio. Ndio. Ndio.
Then nikatoka pale nikaenda Saboti Holy Trinity nikamalizia form 4 pale.
Ndio. Wow. Wow.
Yeah.
Wow, nice. Tsunami ni namba ngapi kwao?
Tsunami ni kifungua mimba, first born, yeah.
Ah, you are a first born. Family of?
A family of 11 kwa my mom, yeah.
Wow. Ndio. Huwa anasemanga how is life being a firstborn?
Life is tough because I started hustling when I was in class 3.
Way back. Before usanii. Hii ni before usanii ama?
So that is class 3.
Oh, class 3. Oh.
Nilianza kuhustle nikiwa class 3
Due to what? Mbona ulianza kuhustle ukiwa class 3 na
kwa sababu ya labda changamoto na ugumu ya maisha.
ndio.
There was a time my dad alikuwa amefly kwenda kuhustle na kujaribu kama mtu yeyote kule Sudan, na kulikuwa South Sudan, ni Juba.
Ndio. Wow. Wow. Ndio.
So ameenda kujaribu, na sisi kama watoto wake hatukuwa tunajua anapitia nini.
Ndio. Yeah.
Kuna wakati angetuma pesa but majukumu yalikuwa yanazidi, unaona?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mama alikuwa na struggle sana, maybe angetuma do itusaidie hiyo time, alafu time yenye hatatuma do inakuwa ngumu kwa mom.
Ndio. Ndio. Ndio.
So as a firstborn nilikuwa nafeelia sana my mom hiyo time nikiwa class 3.
Yeah.
Hadi siku moja nikamwambia mom, mi nataka nifanye kitu yenye itakusaidia mom.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukienda kufanya biashara yako ya kupasua kuni na kuuza na kuchoma mahindi, Mi nikitoka shule saa 8 nikuje nifanye hiyo kazi.
Ndio. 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 Ndio.
Nikamwambia, akaniambia nini hiyo, nikamwambia unaweza nitengenezea njugu? So akashangaa, akaniambia alafu utauza aje na ukishikwa?
In class 3, in class 3.
That's class 3.
Eh.
Mama akaniambia na utauza aje na ukishikwa na polisi ama wakinishtaki, kwa sababu wewe ni mdogo na itakuwa ni kama nimekutumia.
Ndio. Ndio. Yeah, sure. Kwa sababu wewe ni underage hiyo time. Ndio. Ndio.
Nikamwambia mam, oh, usijali, mi nimegrow nikiwatch movies kwa hizi movies house na kuna watu wanauzanga manjugu, so acha nijaribu.
Ndio. Sure. Yeah. Yeah.
Mama akaanza kuniundia njugu. For the first day akaunda njugu ya 500.
Yeah. Ndio.
Nikatembea hiyo njugu, siku hiyo ilikuwa tunauza 5 bob, kidogo ameroll.
Yes.
Nikawa nazunguka pale kwa ma movies, kwa movies places hiyo inaitwa penye wanaonyesha movies, pools, clubs.
Ndio. Movie shops. Masinema hizo yeah. Yeah, pools. At class 3. How old were you?
Thing less than 10 years. So ukiangalia class 3.
Yes.
So kafika siku hata polisi ako pale ananiuliza, we mbona unafanya hii biashara?
Ndio.
Nani amekutuma kijana? Naambia nasaidia mama yangu. Mbona? Namuexplainia, wananiacha.
Yeah. On situation. Uliambia tu ni situation yao.
In fact hata kuna mwenye aliwahi buy yote.
Ai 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 ai.
Kila mahali wakanipenda, nikawa na supportiana na my mom mpaka ikafika siku nauza njugu ya 1500 per day.
Ndio.
Jioni narudi nyumbani, we are happy, tunakula.
Eh. Yes. Wow.
So mi ni mtu mwenye as a firstborn nimekuwa nikipambana na mama yangu ndo ndugu zangu pia wakule.
Ndio. Ndio. So when umesema ni first born, so mko ngapi? Mlikuwa around ngapi?
At that time tulikuwa around 6 ama 7 kwa sababu saa leo tuko 11.
Mlikuwa wow. Oh wow.
Yeah.
Osere kabisa.
So ikawa napambana hivyo.
Eh. Ndio.
Kuna wakati ningetoka shule nimefukuzwa fees primary hiyo, kwa sababu kuna time pia after tumerudi Trans Nzoia nakuja saidia mom tulime shamba pia wote.
Yes. Ndio. Yes. Wow.
It was
Wow. So usanii ilianzaje? Wewe umetoka familia aina gani? Wali
na mpaka leo kwa mfano bado tuna fight kama firstborn, na bado chenye nilianza bado na fight tu.
Yes. Ndio. Ndio.
So kisanii ulikuwa unasema kwa usanii.
Ndio.
Usanii nilianza nikiwa high school.
Eh.
But before high school nilikuwa na act dramas.
Yeah.
Na nilikuwa penye na act nilikuwa napenda kuwa main character. So, nilikuwa the best pale, nichekesha watu na lazima to win.
Yes. Ndio. Ndio.
So kuingia high school nikawa motivated na kina Bahati na kina Willy Paul venye wanaimba.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi nilikuwa niki weekend nasikiza Radio Maisha competition zao Willy Paul na Bahati, hadi nikaanza kuimba ni kama naiga Bahati.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Yes.
So wakati nimefika form 2,
Ndio.
Dogo Vic akajoin shule yangu hiyo.
Dogo Vic, Baringo's finest. Wow.
So akakuja kama ni kama anaelewa mziki sana kuniliko, but amesikia mimi ni msanii.
Ndio. Ndio. Wow.
Tukaanza kutafutana.
Kumbe umetoka mbali na Dogo.
Ndio maana bado unaona leo tuko pamoja, si ni familia kabisa.
Eh, hiyo friendship bado iko pamoja. Ndio, ndio.
So Dogo Vic akawa anaelewa mziki sana.
Ndio.
Kama beats tungekuwa tunatumia desk kama beat, lakini mimi naimba off beat, nje ya beat.
Eh. Yeah. Ndio.
Dogo ananiguide, akaniguide, akanifunza masauti, writings, mashairi.
Ndio.
Ukiangalia hata ukisikiza mziki yangu na Dogo siku hizi inafanana, like kuna writings zenye ni kama hao watu kuna similarity mahali fulani.
Ndio. Inaka eh, eh. Ni ukweli.
So nilifuata sasa.
Ndio.
Kafika siku form 3 tukaform a band.
Ndio. Form 3 sasa. Form 3 mshafumba band. Eh.
Band kwa sababu nimekuwa na Dogo Vic, nikakutana na jamaa anaitwa MC Kembo.
Eh. Ndio.
Kuna mwingine alikuwa anaitwa Kips.
Yes.
Kuna mwingine alikuwa anaitwa Remano Boyce. So tukakuwa karibu 5.
Yes.
So transverse ikafika hiyo form 3 tukatrain muziki kabisa, tulikuwa tunaepa classes na kina Dogo Vic kabisa, na tunajificha mahali penye hata tukiimba huwezi tusikia.
Eh. Ndio.
After preps tunaenda tena tunajificha mahali tunaandika muziki tunafanya. So mentors wetu hiyo time wenye tulikuwa tunaona ni ya Moto Band.
Ya Moto Band ya. Akina Slay.
Kina Slay, kina Mbosso, kina Beka Flavour,
Eh, Mbosso, eh. Wow. Hiyo band yenyu mlikuwa mnaitaje?
Noma Band.
Noma Band. Eh, ilikuwa ni mbaya.
Na tulikuwa wabaya sana. Sasa tume advance kimuziki hapo.
Eh, kweli.
Kafika siku transfer ya shule, mi juu kulikuwa na ugumu ya fees, nika transfer.
Ndio. Yes. Ah.
Dada akanipeleka shule ingine huko Mount Elgon.
Eh.
Hiyo sasa yenye nimekuambia Holy Trinity Saboti.
Eh. Yes.
So kumaanisha nimetengana na ndugu zangu kimuziki sasa.
Ndugu zako akimwacha kina dogo umepata.
Nikaenda nikaendelea na muziki huko.
Ndio.
Kumbe Dogo Vic akaenda akaendelea na muziki.
Ndio.
Dogo Vic pia alienda transfer, wale wengine wakabaki.
Yeah. Ndio.
Baada ya shule nikakuja nikajaribu magospel huko ground nini, ikakuwa ngumu.
Hey. Na ukianza ukisaa vile wazazi wako walijua uko na talent, walichukuliaje? Walikusupport?
Since form 2 mama alikuwa ana support
Yeah.
na dada kuwa na support sana, kwa sababu dada alikuwa anataka nisome sana, na alikuwa anaona kama music inaweza mislead ama inaweza kill dream ya mtoto yake, kwa sababu anaweza imba na at the end of the day hakuna kitu ataipata kwa maisha.
Ndio. Yeah. Kweli. Kweli.
So dada alikuwa anakataa, but I think alikuwa positive tu kwa side yake, but mama alikuwa anaisupport hata financially.
Yeah. Totally. Yeah.
Alikuwa ananilipia studio first time after shule, akanilipia ngoma yangu ya kwanza inaitwa One Time.
Yeah. Wow.
Yeah.
Nice. So ulianza mwaka gani ulianza kurecord sasa? Uliingia studio ukasema I'm recording, yani after umachana sana akina dogo school up?
2019 after shule sasa, that's after form 4.
Yes. Yes.
Nikarekodi ngoma inaitwa One Time yenye my mama alinilipia,
Yeah.
na ikakuja ikafanya vizuri sana kwa area yetu. Chepsiro Kiptoro Road.
Unaweza tuguzia kidogo kama unakumbuka hii kamera yako.
Sijasahau. Ilikuwa inaimba piga magoti one time, funga uombe one time, atakujibu one time, ehe, one time.
Ilikuwa mbaya.
Ilikuwa maombi yangu, so unaona piga magoti one time.
Oh yeah, one time. Yeah.
Ni kama of which nilikuja nikaileta in a different fashion.
Ndio.
Yeah. Ingayanet ne otinye, aya ni Mungu, mambo itakuwa sawa. So in the same song wakati nimepata experience ya muziki nikaipiga song.
Muziki. Exactly. That's my favorite song. You know hiyo ya no gilge sima sasa. Hiyo ngoma ilikuja na wave yake. Na ni touching, bro. Na hiyo ni kama ni story yako.
Naondoka.
Hebu tupee acapella hiyo ngoma.
Ni story yangu.
Hiyo ngoma ni kali sana.
Naondoka nyumbani, naenda kule mbali, naenda tafuta maisha. Kinonge nane, momichine chamin, yometinye ki, yometinye pesa, ametinye mali, mebaki en kokwet. Yometinye pesa, ametinye mali, mebaki en kokwet. Nanogilgei, simakisasan, nanogilgei, siketekisan, nanogilgei, simakisasan, nanogilgei, siketekisan. Inabwat kaa, ngabwat chekitupche, nakaza moyo. Wanakula kwa tabu, wanavaa kwa shida, asali ya nane. Ang'ete kila asubuhi kokachor asis, akaset akoi kemboi korekto asis, eng kayanet ne atinye, ayani Mungu.
Yani Mungu, mambo itakuwa sawa. Hiyo ngoma ilikuwa ni touching, bro.
Yeah.
Alafu ilikuwa na message kwa youth.
Ni ngoma yenye, yeah, ni story yangu tu.
Hiyo ngoma uliandikaje hiyo ngoma? Ulikuwa wapi?
Kwa jamii bro, kama nyinyi ni familia ya kimaskini hamtaheshimiwa.
True, bro. Is that true? True.
Na ni kitu yenye ungepata kwa village ama kwa hiyo jamii, unapata wazazi yako hata hawezi itwa kwa vitu fulani kwa sababu wanajua hawana, hakuna kitu watakuja kutoa.
Ndio. Na hii ni experience ulipitia sasa, bro?
Ni kawaida. Unakumbuka kama venye nakwambia mimi ni first born. That's why nilisema naondoka nyumbani naenda kule mbali.
Yeah. Bani. Kweli.
Naenda kule mbali at least nitafute maisha.
Ndio. Ndio.
Kuna siku kila kitu itakuwa sawa. Kwa sababu madharau ni mengi kwa jamii.
Exactly, bro. Ndio.
Hii sitaki kuongea vitu fulani kwa sababu pia naheshimu jamii ambayo nimetoka.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah, lakini kiukweli tu kama wewe unaamini kwamba
Ndio. Ndio.
siku moja ukitaka kufanikiwa siku moja, ondoka tu, enda jaribu maisha mbali.
Ndio. True.
Huenda nyota yako ikang'aa siku moja. Haijalishi ni muda kiasi gani itachukua. Yeah.
They say success come away from home.
Yeah.
Nice.
Sana haswa ukitoka nyumbani na ukaenda ukajituma mbali, at least utapitia magumu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kwa historia yangu sasa before after tuseme after nimeanza kuimba sasa, I think hapo ndo tulikuwa ambapo tulikuwa kwa ngoma ya One Time, my first song.
Ndio. Yeah. One time, yeah.
Yeah.
So apart from kuuza njugu, kazi gani nyingine Tsunamy amefanya before tukuje sasa tumjue sasa Tsunamy?
Sasa hiyo ni baada ya shule ambapo mimi siku manage kuenda campus kwa sababu ya grade ambayo nilipata, kwa sababu ya pia kukosekana kwa karo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mara nyingi nilikuwa nafukuzwa fukuzwa nyumbani.
Ni ukweli.
Niko nyumbani, watoto wa watu wakisoma, hata nikichukua vitabu nikuje nijifunze kusoma, bado like si kama yenye unakaa na watu, ndugu zako wanakwambia "Ah, iko hivi," mwalimu pia. So grade yenye nilipata haingenipeleka campus, but ingenipeleka college.
Ndio. Ndio. Yes.
Na my dad alikuwa anatamani ningeenda,
Ndio.
but tukawa na tofauti na yeye kidogo. Nikamwambia, "Dad, mimi ni first born, kuna dada zangu ambao wako nyuma wawili.
Ndio. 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 Ndio.
There's my second sister anaitwa Ann,
Ndio.
Ann Jebet Chebet,
Yeah.
huyo ananifuata.
Yeah.
So at that time mi nimemaliza form 4, ndio yeye anaingia, na amekuwa na challenge ya school fees.
Yeah. Ndio. Yes.
Alafu kuna that born anaitwa Faith Chelakat,
Ndio. Yes.
pia yeye ako form 3.
Yes. At that time.
So lakini bado ukumbuke tumekuwa watatu na bado ilikuwa ngumu mimi kusoma. So dad alikuwa anataka like ningerudi hata shule ndio niende campus.
Ndio.
Nikamwambia, "Dad, wacha nivumilie mwaka moja hii."
Ndio. Ndio.
Na ndio time nimejaribu jaribu mziki na hustle hapo tu kidogo kidogo.
Ndio.
Nikakaa one year, nikamwambia dad, sister yangu huyu mwenye ako form 4 akipita aende campus,
Ndio. Ndio. Ndio.
at least naweza rudi shule.
Ndio.
Ikawa amefail, alimiss 2 points, alikuwa na 40, I think 43, na alikuwa anataka 45 ama, yeah, ndio C plus, alikuwa na C star.
Yes. Ndio. Yeah. Ndio.
So amefail, inamaanisha anafaa arudie shule kwa sababu huyu ni msichana afadhali.
Ndio. Eh. Yeah.
Ule mwingine sasa wakati huyo anarudia form 4 anakutana sasa mimi nikamwambia dad, mimi mambo na kuendelea na shule for now, acha tu ikae juu bado nataka wasome.
Ndio. Wawi. Ndio.
So ikabidi nimeanza kuwa hustler sasa nijitegemee.
Ndio.
Kafika time nimetoka nyumbani, nimeenda nika hustle Elgeyo Marakwet, Kapyego.
Ndio. Yes.
Pale nikawa nauza njugu kwa soko. Kama siku ya soko tu nilikuwa nashika bike, nalipa mtu wa bike, naenda soko na njugu zangu, mask, that's 2019 bado hapo.
Hii sasa ni after umeanza shule. Eh, hii njugu umetoka naye mbali ndugu yangu.
Sasa utaacha aje kitu yenye hata saizi kama ikiwezekana kufungua kampuni ya njugu naweza, kwa sababu najua uzuri wake. So sana, ilikuwa na faida sana.
So biashara ya njugu unaelewa vizuri sana. Eh, so after ndio. Kwenda market.
So nikawa nachukua njugu, masks, lollipop, naeka kwa bag tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nachukua vitu yenye inaweza kuwa karibu 3000 hapo.
Ndio.
Na naenda kwa masoko, nalipa mtu wa bike 150 ama 200 mpaka hiyo place.
Ndio.
Nikifika soko natangaza tu, hivi unasema njugu kwa nani hapo? Njugu hapa.
Haki ya Mungu.
Yeah, that was Tsunami.
Na hii sauti yako bro.
Hivi unasema njugu kwa nani hapo? Njugu hapa, na shout soko mzima. Watu wanasikia. Mask hadi inafika point, kwa sababu ilikuwa time ya corona hivi bado iko.
COVID. Eh.
Si niko na mask. Natisha watu kwa soko, naambia haya ndio wale polisi wako hapo nyuma. Na ni 50 bob.
Kweli.
Sasa hiyo alafu mask umechukua na 5 bob.
Eh. So ulikuwa
Lollipops pia ilikuwa inaleta profit 100% kwa sababu ukibuy na 250 inakupea 500.
wow. 500. Nice.
Same to njugu ilikuwa ukinunua na 300, 500 inakupea 1000.
Ndio. Wow bro.
So at the end of the day ningekuja na 2000 nikitoka soko, na labda kama vitu kidogo imebaki, labda lollipops, lakini njugu hazikuwa zinabaki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nita make sure zimeisha.
Njugu naye ilikuwa iishe ndugu yangu.
So kidogo nikakuja nika upgrade, nikafanya biashara ya kuuzauza mitumba.
Ndio. Wow, hadi mtumba umeuza bro.
Kauza mitumba the same Kapyego tu.
Yes.
Kamele, Kapyego, Kaptalamwa,
Ndio. Ndio. Ndio.
Makutano, nimezunguka huko na hizo mitumba, but kuna challenges zake kwa sababu unaweza itisha stock unapata umewekewa fake, so inakupiga tena zero na ulikuwa umeanza kusonga.
Ndio. Ndio. Eh. Eh. Kweli.
Kutoka hapo nikakuja nikakuwa na duka ambaye nilipartner na rafiki yangu alikuwa anaitwa Rono Zephaniah Kiprono.
Ndio. Unamkumbuka vizuri sana. Eh.
Hata alikuwa classmate lakini tukakutana huko.
Yeah.
Akaniambia kuna nyumba hapa na feel tunge partner tufanye biashara, na nimeona wewe nifanye biashara mzuri, so situfungue hapa duka alafu ukuwa unauza.
Eh. Ndio. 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 Ndio.
Nikamwambia na capital, akaniambia nitaweka capital ya 19,000.
Yes.
Akaweka capital ya 19,000 hapo Kapyego stage.
Ndio.
Ile duka ika grow, ika grow kabisa mpaka ikafika 150,000 from 19,000.
Eh. Hey.
Yeah, then kukakuwa na challenges kidogo kwa sababu nilikuwa nauza
Makaa.
makaa, maziwa na vitu ya duka kawaida ndani.
Ndio.
Lakini kafika hiyo time sasa campaign imeingia, so sijui ilikuwa aje, what happened hapo, kwa sababu vitu zilianza kuharibika tu, biashara kila mtu alikuwa analia kwa nini mzima tu, I think Kenya mzima tu.
Ndio. Kwa biashara. Ndio.
So I don't understand.
Yes.
Kukawa na challenges pia ya maisha.
Ndio.
Sababu pia kuwa na familia nini, nyumbani wanakutegemea.
Ndio. Kutegemea, wewe ni first born at the same time.
So kashuka chini, kushuka chini.
Ndio.
I think God had a reason as to why my business ili fail.
Well, unaweza sema hivyo.
Yeah. Ndio tusicomplainingi kwamba kitu fulani kifanyika yenye ni mbaya kwa hiyo time ni shetani.
Juu? Ndio.
Mi nasemanga mpaka leo, the reason as to why my business ili fail, kumbe Mungu alikuwa anajua ile ndoto yangu ya mziki sasa.
Ndio.
Juu nimeacha mziki nikifanya hizi vitu zote.
Hiyo time umepause after umerecord tu one time.
Sasa niko kwa biashara na napambania familia ya maisha.
Ndio. Hii ni 2020 hapo, 2019, 2020.
Yeah, I think 2020, yeah, 2019, 2020 mpaka 2022 sasa.
Ndio.
2022 ndo 23, 22 ndo climax sasa ya biashara yangu hapo na ikafail.
Yeah.
Kumbe kufail ilikuwa kwamba nianze tena zero upya.
Yes.
Nikaenda nyumbani kwetu, nikarudi nyumbani, kaambia mzee, imekuwa ngumu.
Ndio. Ndio.
But kuna jamaa yangu anaitwa K2 ako Kapenguria, nimeongea naye ameniambia kuja unisaidie kunifanyia biashara.
Ndio. Ndio.
K2 ni msanii hata. Tulikuwa tuna work pamoja pia, alikuwa msanii lakini akafungua biashara ya mitumba store. Ile saa unapeana kama wholesales.
Yeah.
Alikuwa ananilipa 4K per month.
Wow.
But remember the 4K per month ni ngumu kwangu kwa sababu kuna mahitaji ya nyumbani.
Ndio.
Hello. Unaona?
Tsunami.
So wanajuanga tu kwa kazi, waelewi. Lakini hii 4K inayosema ilikuwa inanisaidia kwa hiyo time kwa sababu jamaa alikuwa ananilipia nyumba ya kulala na food, breakfast, lunch na sub.
Ndio.
So ukiangalia labda karibu 8K ukipiga hesabu yake ama.
Sure.
Sasa hapo ndo producer Matrix alikuwa anafanya muziki that Kapenguria.
Ndio. Muziki. Sure. Matrix alianza Kapenguria.
Alianzia Kapcherop lakini sasa aka move akaenda Kapenguria penye market yake ilishika.
Ndio. Ndio.
So mimi nilikuwa nafunga kazi 5:30 jioni hapo Makutano Kapenguria, naenda studio.
Ndio.
Hiyo time sasa nikaanza kufanya, nilikuwa nafanya media sasa.
Ndio.
Which different story hapo. So hiyo time nilikuwa nakaa na wasanii kwa sababu naambia Pokot Boy ni aje, nataka nikufanyie interview.
Kama yangu tu.
Pokot Boy, sasa hiyo media yangu ilikuwa kubwa. Ilikuwa inaitwa Tsunamy Media hiyo time.
Na bado iko ama ndio inakuja?
Tsunamy Media sasa wakati muziki ilifanya vizuri, then sasa singekuwa mtangazaji na mwimbaji ama mwanahabari, unahoji watu na unaimba.
Kweli. At the same time itakuwa ngumu.
Which sasa niliona nikawa naendanga pale nasikiza venye kina Pokot Boy wanaimba hizi beats za Kalenjin.
Ndio. Yes.
Kafika siku moja tu nikaambia Matrix, niko na kitu nimeandika, nataka nikuje nirecord na msanii yeyote asikue studio.
Ndio. Ndio.
So akanirekodia na 1500. Bei yenye hakuwa anafanyia mtu yeyote.
Ndio.
Hata ilikuwa 1000 by the way, nilikuja nikamwongezea 500 baadaye.
Ndio.
So nikarekod Shakila, my first song. Kila msanii kuja kusikia, kila mtu alishtuka akasema, ah, kwani huyu jamaa anakaanga na sisi aje hapa, anatusoma aje?
Ndio. So Shakila ilikuwa ngoma ya kwanza ukirecord kwa Matrix.
Yeah.
Hebu tu acha ukunywe, take a drink, nipeleke watu wangu break kidogo. So guys, umeona pia Tsunamy pia alianza na mambo na interviews kidogo, akakuja akakuwa superstar kwa msanii.
Okay.
So hata mimi guys, usimfikirie hiyo design. Mimi naweza kuja nikuwa msanii mkubwa pia hapo. So ni kuwakumbusha tu leo tuko mandhari safi sana ya Navin Resort. Sasa zile ukitaka ample parking, mahali imetulia, mahali kuna breeze safi, kuna maji nzuri hapa inapita hapa nyuma yetu. Ukitaka ample parking, kuna food stuff, zile kuna birthday, uko na baby shower, unafika hapa Navin Resort. Alafu tena ni kuwakumbusha kwamba saa zile uko na events coverage, photography, videography, drone services, all kinds of events. Contact us, Wise Media Production, tunafanya kazi safi. Namba yetu iko hapo chini kwa bio, hapo chini kwa bio. So guys, na pia saa zile uko na kazi yako mahali hapo unataka ufanyiwe advertisement, unataka kazi yako huwa tuna tag along kwa story yetu hapa hivi, unatupia kazi. Kuja na bana yako jameni, kuja utuweke hapa nyuma. Unaona hapa nyuma kuna nafasi kubwa sana. Hatuna bana, mtu atokea hapo tukufanyie advert kazi yako.
Kama unauza mitumba, kama unauza nini, kama unauza njugu kama Tsunami vile ametuambia, leta yako bana, yako ya njugu tuweke hapa. So guys, tuko na Tsunami, tunaendelea na story. Keep it wise. So Tsunami, ulituambia hapo ulianza ngoma yako ya kwanza ni Shakila.
Yeah, Shakila.
Ndio.
But sasa unajua ngoma ni kali, kila mtu amekubali ngoma.
Ndio. Ndio. Hiyo ndio ilikuja kukupea breakthrough.
Lakini sasa okay, hatuja release, but kila mtu mwenye amesikiza anasema, "Ah, hii ni kali."
Ndio. Hebu tupea acapella ya Shakila. Wakumbushe tu, kuwakumbusha.
Kama navyompenda Bahati Diana, na hivyo ntakupenda Shakila. Kowie chamda sweet star Jamila, na hivyo ntakupenda my baby Shakila, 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 I'm addicted to you. Shakila, Shakila.
Hiyo nayo ilikupea breakthrough, bro. Alafu kuna watu umetaja hapo, kuna Bahati, Diana, alafu umetaja Sweet Star. Walikuja, kuna mtu alikuwa approach maybe after umeimba hiyo ngoma between the, kuna mtu alisema, huyu yule jamaa
Yeah, kuna siku kuna call niliwahi miss. Kuna jamaa anaitwa Damin.
Damin, yeah.
Damin ni msanii anatoka Baringo but amekuwa akiwork na EMB Records, amekuwa close.
Yeah. Yeah.
So there is a call nilipigiwa nikawa nimemiss siku ingine tu, kaambiwa ni Diana B alikuwa na call kwa sababu kulikuwa na deal fulani enye walikuwa wanataka wani fix.
Ndio. Yeah.
So sikuwahi jua ilikuwa ni nini,
Ndio.
but maybe ilikuwa kibiashara.
Ndio.
Hiyo ni kwa side ya kina Bahati, na si kwamba Bahati hajawahi sikia hii ngoma.
Ndio. Ngoma,
I'm very sure kama ushaisikia Tsunami lazima na part kama hiyo imeenda viral.
Ndio.
Watu wenye wako wakale walikuwa wanafanya kama navyompenda Bahati Diana, so ni ngoma imeenda outside Rift Valley pia.
Ime viral. True.
Kwa mtu kama Sweet Star hakuni approach, but ikawa nimeenda Bomet na afisa siku fulani, tukakutana naye and
Ndio. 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 Afisa huyu wa Botan.
afisa ni baba yetu sana, ako na story yake pia kwa safari yetu ya muziki.
Ndio. Muziki, utatuambia watu walitouch life yako yeah.
Yeah. So afisa akaniambia, "Ah, tuende mpaka kwa Sweet Star." Nikamwambia, "Hey, utaingiaje kwa Sweet Star?"
Ndio.
So at that time mimi like sasa mimi niko tu, hata ukiwatch video ya Shakila utaona tu mashida, ama watch video ya Tamtam Nairobi the Queen utaona mashida tu.
Watu yeah, sure. Yeah. Kweli.
So akaniambia tuende, si nimekwambia tuende. Akampigia Sweet Star, nikamwambia, "Ah, kweli?" Kaenda kufika kwake, akaniambia, "Uliimba ngoma smart sana na pongezi.
Ndio.
Kikubwa nakuombea tu Mungu upate ukuwe sawa, ugrow na ujibrand vizuri."
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wakatukaribisha, tukakunywa chai hapo, Jamila akatuletea chai alafu baadaye tukashukuru, tukatoka na gari ya Sweet Star
Ndio. Ndio.
na afisa mpaka studio ya Weso pale, wakatudrop. Hatukufika studio, wakatudrop pale town.
Ndio.
Sweet Star alikuwa anaenda shughuli yake.
Ndio. Hii ni which year sasa, mwaka gani?
Na from that day 23, yeah, that's after Shakila ishaenda viral.
20? Yeah. Ishaenda viral, yeah.
But before Shakila enda viral, nilikuwa tunakaa na ngoma until ninaweka status.
Ndio.
So kuweka, mama akaniambia, "Ah, nani ameimba hiyo ngoma?" Nikamwambia ni mimi. Akasema, "Haya, unanidanganya."
Ndio.
Kidogo Asira 45 akaniambia, "Hebu nitumie hiyo ngoma," juu Asira ni among artists wenye nilikuwa na promote kwa Tsunami Media.
Wow.
So ile uzuri nilikuwa natendea Asira, akakuja kurudisha back kwa kufanya challenge ya Shakila.
Yeah. Cool.
Juu yako na fans, mimi hata sijui TikTok sana, niko tu TikTok lakini niko na 2.5 followers na nimeambia mtu follow me, follow me. So Asira akafanya challenge.
So Asira akafanya challenge. Ikaenda ikablow sasa.
Hey, ngoma ina trend bana.
Ndio.
Asira akanipigia simu, nimerudi reserve huko Benona, ananiambia, "Hey, umeona ngoma yako inaenda?" Nikamwambia, "Gani, Shakila?" Ah, akaniambia, "Hebu ingia TikTok angalia, sijui iko na karibu 10,000 challenges ama ilikuwa ngapi." Nikashtuka. Akaniambia, "Weka lyrics hata." Unaona? So nikaweka lyrics, lyrics ika trend, ikapata views mingi sana.
On YouTube sasa.
Jamaa fulani anaitwa Tristan Kevin mwenye alikuwa Kapenguria, nilikuwa nafanya kazi naye pia.
Ndio.
Akaniambia kuja nikushutie free. Akashoot video free.
Ndio.
Tristan Kevin, Wezesha Entertainment.
Shout out to him. Hiyo jamaa alikusaidia pia.
Na hivyo ndo ikawa safari yangu sasa ya mziki, ikafungua chapter ingine.
Ya muziki kaanzia hapo. Ndio.
Ya, kukakuwa na ile chapter sasa ya mimi kukuja Eldoret sasa.
Ndio, ndio.
Kwa sababu ile time nilikuwa Pokot na nikasema, mi hata ikuwe ngumu aje, mi nataka tu niende nikae Eldoret kwa sababu ya ni central na nitakaribia mastaa.
Ndio. Eh, exactly. Swali ningependa kukuuliza Tsunamy ni kwamba wewe unaimba au can we classify your kind of artistic, yani vile unaimba, kwa sababu kuna tunasikia Kiswahili, Kalenjin. Nini ulikuja, yani ulifikiria nini? Kwa sababu wasanii wengi wanashindwa kubalance between kuleta Kikale na Kiswahili.
Siku hizi hawashindwi.
Siku hizi wameimprove.
Siku hizi wengi wanafanya hivyo.
Ndio.
Mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwa sababu haswa kwa region yetu ya Kalenjin tulikuwa tunaamini kwamba kutoa hit song lazima ukuwe unaimba Kikale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Why? Kuna waanzilishi wetu kama kina Sweet Star ambao wameshikilia ile kitu kabisa na imani ya Wakale wengi ikawa pale.
Ndio. Ndio.
Lakini mi nikajiambia nitatrend aje nisipokuwa unique.
True. On your way.
Yeah. Hadi kuna watu walikuwa wanapinga sana wakati najaribu kuweka Kiswahili, wakaniambia Wakale watakangi hizo vitu nini nini. But baada ya kupick, mi kitu ya kwanza mi nilikuwa nasikiza mziki ya kina Diamond huko nyuma.
Ndio.
Nasikiza mziki ya kina Willy Paul, ukumbuke venye nilikuwa nimesema.
Yeah.
Kina Bahati, kina Mbosso, kina Jux.
Ndio. Ndio. Ndio.
So mi ni mtu nimesikiza bongo sana hadi nilikuwa na feel like kwa mziki yangu mi ndo nilicontrol producer wangu at first.
Ndio. Ndio. Wow.
That's why music yangu unasikia hata kuna beats ukitumia mtu ukisikia unasema, hii beats ni kama ni ya Tsunamy. Mimi nilimwambia nataka kitu inaenda hivi.
Ndio.
Hadi nilimpea sample ya beat ya kwanza ya Shakila.
Ndio.
Beat ilikuwa imeundwa na producer fulani, ilikuwa kwa account fulani inaitwa Trace Empire.
Ndio.
Kaisikiza hivi, ilikuwa imeandikwa Bruni Star like beat yenye nilifanya nayo mazoezi.
Eh.
So but kuna vitu nilikuwa nataka.
Ndio. Ndio.
Na kwa mziki yangu tangu kuna vitu mimi nikitaka nimetaka.
Ndio. Ndio.
Kuna siku hata hizo ma log drums unasikia kwa kama ngoma I Promise ama mpoa wangu kuna mahali producer ameguza log drum.
Ndio. Yeah. Ndio. Yes.
Producer alikuwa creative, akabuni log drum kwa ngoma fulani, jamaa anaitwa Mradi Boy.
Ndio.
Lakini hiyo ngoma haikuwa released.
Namjua Mradi Boy. Ndio.
Nikakuja nikaambia producer wangu, mimi na feel Matrix ako na creativity yake kabisa.
Huu ni Matrix. Eh.
Nikamwambia mimi na feel hii kitu tujaribu kwa ngoma yangu hapa.
Ndio.
Akaniambia itakuwa kweli. Nikamwambia weka tu.
Eh.
Akaweka bwana. Hiyo nayo ndio ile. Sasa ikaleta muziki ya Tsunamy na sound tofauti.
Ndio.
Sasa mimi sipendi kujirudia kwa muziki.
Ndio.
Nikifeel melody zangu zinakaa kujirudia, naanza kuchange production, naona nimeenda kwa Tobiaso kidogo, maybe Tuwei kidogo, nimeenda kwa Weso, hata Kiprono.
Eh. Eh, eh. Ndio. Ndio. Wow. Huwa Kalenjin artist, Kalenjin artist wa gani ulikuwa unaona sasa ile ukianza usanii sasa hii tuseme tu usanii na tuongelee Kalenjin because kwa Bongo sasa tunasikia uko unasikiza akina Bahati pia hapo, kina nani, akina Willy Paul. Kalenjin ulikuwa unasikiza nani that time?
Nilikuwa nasikiza wasanii wenye wengine nikiwataja mtu anashangaa.
Hebu wataje hata wawili watatu.
Kuna huyu gospel artist saizi, a lady anaitwa Cisco Melodies.
You used to listen to Disco.
Sana.
Eh.
Nilikuwa nasikiza sana ngoma yake.
Eh.
Chamanenyo gani nakiralewen nakikonan Mungu.
Eh. Hey. Segment. Eh, ay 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 ay.
So mi si ati nilikuwa nasikiza muziki ya aina moja.
Eh.
So ningesikiza hip hop sometime nasikiza. So kwa Wakale ni Cisco.
Ndio. Cisco ya.
Kipsang of course.
Ah, Kipsang.
Kipsang kwanza ni kama mentor wangu sasa kwa sababu nilikuwa na feel anafanya muziki kwa advanced.
Ndio. At least advance hii ndio unataka.
Kama venye nilikuwa
Na mbona hujaifanya kitu na Kipsang bro?
tulifanya. Nenda YouTube yangu uone kuna ngoma nimefanya na Kipsang na ilikuwa
Ngoma gani hiyo?
Kotigera no chito wasiwasi mema yenangi my day will come.
Wasi wasi. Oh, hey. My day will come. Hey.
Iko ne chomye tinye maana ne mapenzi sio ni maana tena ngicham nigo chameni nage.
Nimeipata sasa. Eh, exactly. Hey. Hey, nimeijua hiyo ngoma. Nimeitambua sasa.
Na bado kuna kazi mingi pia zitakuja. Kipsang ni baba yetu pia kwa new generation ya music.
Ya kisasa. Ndio.
Sweet Star nilikuwa namsikiza, Rhino Kaboom ngoma zake nilikuwa nasikiza.
Ndio. Ya Kaboom. Ya.
Kitu ilikuja kama nani kina era ya kina Kapkama Lady pia nilikuwa namsikiza sana. So ni wengi yani nikiwataja ukisikia na kina jamaa anaitwa kijana mdogo anaitwa nani?
Ni wengi, ni wengi, ni wengi sana.
Kuna jamaa alikuwa Chesoni Superstar, kina Samki sasa aswa wenye pia nilifeel wanajaribu ku advance muziki ilikuwa Flavor Aliki na Samki.
Je. Nikawa sasa ndio alituleta hii genre sasa tunasikiza.
Sasa hii aswa kwa design ya kina Tsunami kidogo hivi.
Kidogo hivi.
So mimi nikakuja nikaipiga juu.
Ukakuja ukai advance zaidi sasa. So kuna wase wale touch life yako ukianza kisanaa, hebu wa shout out wanakuangalia pale wazee.
Very true. Kimziki kwanza, big up to my G Shamba Boy Machine, my music dad, without forgetting my primary music team Noma Band, wakati tulikuwa pale popote uliko kama wewe msanii, big up kwa sababu mlijenga safari yangu.
Ndio. Yes.
White House Empire team from the start, kwenye tulianza safari yetu pamoja, sababu White House Empire peke yake ukikuja kuuliza siku moja White House Empire ilitokaje, historia ya White House Empire utahusisha Tsunami na jamaa anaitwa Shamba Boy Machine ambaye tuko na historia yetu tofauti, tutataja siku ingine.
Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Big up to Asira 44,
Yeah. Chanso.
my destiny helper. Jamaa amenishika mkono mpaka mwisho. Uliona kwa empowerment yangu alikuwa.
Yeah. The guy came. Ndio.
Big up to Tristan Kevin mwenye alinishutia video ya kwanza free without kunicharge, na mpaka leo hata hajainiitisha hata bob, but tumefanya biashara mingi sasa kwa kimziki.
Ndio. Ndio.
My super producer ambaye alinipea first hit na bado alileta hit ambayo ni mpoa wangu na ngoma mingi, 95% of my songs, producer Matrix.
Ndio.
Kwa safari yangu ya muziki mimi na big up sana.
Ndio.
My music dad ambaye pia amenilea na kuniprotect sana nikuwe Tsunami, ambaye labda I'm very sure anafurahia sana leo kuniona penye niko, kwa sababu angewahi taka mtu yote acheze na mimi, na hata I am very sure hata taka mtu yote acheze na mimi. Hiram Kenyo na familia yake, Val Kisorio. Big up to my TikTok fans kwa sababu wamenijenga sana without making my songs ziende viral.
Yes. Ndio.
Yani hao wamenishika sana, hao ni familia yangu. Facebook fans,
Yeah.
tuseme fans wenye wamekuwa wakisupport muziki yangu, kama sio wao singekuwa penye niko.
Ndio. Ndio. Ndio.
My worldwide fans aswa Australia walisimama na mimi sana sana sana.
Ndio. Na uambie unakuja soon.
Inshallah. Naamini sana wameishi kunipenda sana,
Ndio.
nikiwataja sitamaliza.
Ndio.
Kuna Sha ambaye amefanya vitu vingi kwa maisha yangu akanisupport sana.
Ndio.
I think kuna wakati ulikuwa unaona kwamba Tsunami ana date Australia.
Yeah.
Yeah. So Sha alinisupport sana.
Ndio. Ndio.
Kuna kina Dennis Meli.
Ndio.
Hey, wako wengi, sijui ningeandika ningepewa kitabu niandike, but ukiniambia wako wengi kabisa.
Wasee wengi ndio watajaa kitabu. Ni wengi sana. Nice, nice.
Tukienda US kuna jamaa anaitwa Collins Kibet.
Ndio.
Amekuwa my destiny helper kabisa, amenishika mkono kama baba yangu, amenilea kabisa ni grow na amesupport pia familia yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Same tu na wale wote kina Edna, wewe unaona.
Kweli.
So like kuna mtu anayesema mbona Tsunami hajanitaja, lakini watu wako wengi ambao wametouch maisha yangu.
Yeah. Ndio.
Hata wewe Wise Media mwenyewe umetouch maisha yangu kwa njia moja ama nyingine.
Asante. Ndio. Nyingine. Ndio.
Na White House Empire family wote ambao tuna work na wao na wasanii ambao tuna work na wao na wananiheshimu na tunaheshimiana, big up to them.
Ndio. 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 Ndio.
Na pia event organizers ambao wamekuwa wakinishika mkono.
Ndio. Ndio. Hapo tuende kwa hii side ya event organizers kidogo. Ningependa kurudisha nyuma. It was last year there was an event here in Eldoret. There was an event in Eldoret. Sasa kuna wako ilikuwa concert nyingine kubwa sana ilikuwa inafanyika mahali hapa Sport Clubs. Sijui kama unaijua hiyo ama niitaje.
Was it last year?
Last year. Ama ilikuwa the other year.
The other year.
Yeah, the other year. There was that ilikuwa Korom.
Ilikuwa event ya Corona Festival.
Yeah, Korom Festivals.
So it happened that they left you out. Na wewe ndio umeshikilia Eldoret, ikaleta mjadala mtandao ya kijamii. They was like, mbona mnaacha mtu kama Tsunamy? Like Tsunamy anakozaje kwa poster na ni Simba wa jiji ya Eldoret bana. Ameimba, ametoa hit song mingi sana about Eldoret. Your message to, yani how ilihappenaje? Ilihappen this wale, after hiyo wale Yeah.
Okay, this is what happened, eh?
Yeah.
Mi nimekuwa nikiimba.
Yeah.
Alafu mi ni ule msee naelewa kwamba hii ni biashara ya mtu.
Yeah, at the end of the day.
At the end of the day. Ni either uwekwe kwa show ama usiwekwe.
Usiwekwe.
But sasa kando na biashara kuna mashabiki sasa ambao wanajuanga Tsunamy, tunakuja show kwa sababu ya Tsunamy.
Ndio. Ni hivyo. Ya Tsunamy, sure.
Kuna mtu anasema anataka kuona Tsunamy.
Ndio.
Na huyo mtu akiona kwamba Tsunamy hayuko anakuwa disappointed.
Ndio. Sure.
Why? Na huyu jamaa anafanya kazi fiti.
Ndio hivyo.
Hadi ilikuja ukiona mimi hakuna popote nilicomplain.
Yeah, haukuongea.
Wenye waliongea ni mashabiki wenyewe.
Fans wenyewe.
Reactions ilikuwa all over.
Yeah.
Hadi ilikuwa nikiingia TikTok hivi naona, hey, hao watu wote wana expect niseme nini kweli? Kwa sababu wanataka hata Tsunamy, Tsunamy ongea. Lakini sasa mimi unajua award naweza ongea kitu moja, huenda ikere mtu mwenye amepanga event yake ama nikere pia mashabiki zangu.
Ndio. Ndio, ndio.
So I chose to go silent, kanifightia, but after ilifail,
Ndio. Ndio.
nilifail kuingia the event.
Ndio.
They told me Tsunamy were going to support you.
Yeah.
They raised fans wangu worldwide, Australia, wale wenye wako Gulf, Qatar, US, Canada.
Ndio. Yeah.
Hizo mi siwezi nikataja hizo manchi zote, na pia wenye wako ground.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Wakaniraisia 168,000 in less than
Hivyo tu waliingia WhatsApp. Huh.
2 hours. Tai kufika.
Eh? Eh, eh.
168,000, na bado kuna wengine walikuja wakatuma kesho yake, so tuseme around 180 up.
Ndio.
Na pia ilichangia, unajua that's why mimi nakwambia kitu mbaya ikifanyika, kitu fulani yenye unaona ni mbaya ikifanyika, usione ni kwamba ni shetani ndio amefanya.
Ndio. Ndio.
From that day nilipewa events na mpaka leo bado napewa events.
Ndio. Nice, nice. So your message to music promoters?
Music promoters wako sawa, event organizers na music promoters.
Na event organizers, eh.
Kikubwa tu tunawashukuru kwa kazi yenye wanafanya, kwa sababu bila wao pia wasanii wangekuwa wanateseka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wacha nikwambie kweli, hata kama ni hiyo kidogo anaweza kupea, shukuru.
Kweli. Ndio. Ndio.
Juu maisha ya usanii ni ngumu, utalipa aje rent na uko town na uko kwenu, kuna bills zako.
Kweli. Ndio.
So lakini pia msanii, hii ndio message yangu sana, kwa sababu ina affect mpaka upcomings, eh?
Ndio.
Kuna upcoming anaweza toa ngoma moja kali sana.
Ndio.
Hii ngoma ya upcoming utapata inachezwa sana kwa clubs,
Ndio. Ndio. Ndio.
na ni ngoma moja. Wale ma DJ watakuwa na play the song, unapata DJ anakuwa ana play hiyo ngoma sana, lakini msanii huoni akipewa shows kubwa.
Ndio, ndio.
Na wakati ngoma moja yenye msanii, what if hiyo ndo ngoma tu yenye Mungu amempea huyu jamaa na mumpei shows, lakini ngoma yake mnaicheza sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna jamaa nilikuwa namuona, hata nilimwongelea Kass TV kitambo, Jaffe K.
Ndio. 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 Ndio.
Before Jaffe K akuja afanye vizuri, mimi sikuwa nasikiza ngoma za Jaffe K ya hiyo time, nilikuwa nasikiza za kitambo, na niliongea nikiwa na Jacqueline Arusei nikamwambia kuna wasanii ambao wanafanya vizuri kama Elvis Arts, sikuwa naona wakipewanga shows na wako na hits.
Eh. Ndio. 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 Yeah. Yeah. True.
Why?
Ndio.
Na kwa hizo shows mnacheza ngoma zao, so jaribu tu mfix, at least akuje aoneshe anaweza fanya nini.
Ndio. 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 Anza yenyewe wenyewe.
Unaona? Kuna huyu jamaa mwenye amepiga hii ngoma chama kabisa na nani?
Mpea platform. Hata Lucky Boy.
Nani? Lucky Antoa?
Lucky Boy.
Lucky Boy. That guy ana deserve sana kupewa shows kwa sababu huwezi jua kama hiyo ndo Mungu alikuwa amempea kwa hiyo time, kwa sababu usanii bro, hata mi saizi huwezi jua Tsunamy atatoa hit kesho ama hawezi, ni unpredictable.
Ndio. Yeah, ndio. Shows ndio. Ni ukweli. True.
So advice yangu ni kwamba support msanii wakati anang'aa,
Ndio. Hai, ndio.
wakati watu wanapenda hiyo kazi yake, weka watu, peleke yeye penye watu wake wako hiyo time.
Ndio. Kweli, kweli, kweli. Nice bro, nice bro, nice.
But I'm happy nowadays naona Jaffe K anapewa shows.
Ndio.
Naona pia Elvis Arts anapewa shows.
Ndio. So can I ask you something? The most underrated artist wewe unajua ni nani? Watu waona wanawekwa level ya chini na unaona wanafanya kazi safi. Mention them even three.
The top 3.
Top 3.
Ndio.
The most underrated.
Underrated.
Underrated. Wapi sasa? Unataka kuniweka kwa ngori wewe. Lakini kuna wasanii ambao wanafanya vizuri.
Ndio, lakini wanakuwa underrated. Wataje tu.
Kuna shida nitataja familia yangu ambao nimekuwa na wao.
Ndio.
Kuna Billon the Boy.
The boy, yeah, sure.
Huyu jamaa anaimba sana.
Ndio. Sure.
Ukipata kazi yenye anafanya hata kando na yenye sisi tunafanya, napata jamaa anaonekana anajua kufanya muziki sana.
Ndio. Ni hivyo.
But bado mi nasema mi kuna maswali najiuliza lakini sipati.
Ndio.
Huenda ni Mungu mwenyewe anajua.
Ndio.
Nikisema bado nitataja familia yangu, kuna Dogo Vic.
Ndio. Yeah, Dogo Vic, yeah.
Dogo Vic ana deserve the best.
Yeye ni mkali. Siku Dogo atapata atakuja Grace itamwangukia.
Dogo Vic ana deserve the best.
Na kweli.
Bado kuna Kitalian Boy.
Sure.
These guys wanafanya muziki bro. Kuna muziki zao unaweza pata haziendi.
Ndio.
Why? Labda hazijapushiwa na watu. Yaani mtu anajua huyu jamaa ameimba lakini kuna industry ile like una feel ah, mimi siwezi fanya challenge ya huyu msee.
Ndio. Ndio.
So umesema watatu, hawa ndio mimi na
Watatu ya sure. Hawa ndio una nice, nice. Hebu sasa tuambie about White House Empire. Hii White House Empire ilitokea wapi hadi mahali tumefika? Yeah. Why?
Representing White House Empire.
Nasikianga kwa every song ya most wasanii kadhaa, nimesikia kwa Angela Kerebei, nimesikiza kwa nani? Kwako pia.
Nishakuwa pia kwa Dogo.
Wadogo, yeah.
Nishaikuwa kwa Kitalian kwa ngoma fulani.
Yeah. Hebu tuambie a brief history about this.
Ishaikuwa kwa ngoma ya Feiko, I'm now 24 and I'm still virgin.
Yeah. Right, yeah, Virgin, yeah.
Yeah, White House imekuwa pia kuna jamaa anaitwa Shamba Boy sasa mwenye I feel like White House is a big thing in town.
Ndio. Yeah.
White House is a big brand.
Yeah.
White House is a brand of surprises. White House is a home of talent.
Yeah.
Kwa sababu everything that White House Empire imekuwa ikitouch inasonga, inakuwa successful.
Ndio. Ndio.
I think hata nyinyi mnaona kazi za White House sana.
Yeah, sure.
Kando na Tsunami kuwa branded na White House, kukua Tsunami, bado unapata kuna wasanii wengine nyuma ambao ni White House, White House, White House.
Ndio. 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 Ndio.
So White House ni kitu kubwa sana.
Ndio. Ndio.
But sitaki kuongelea White House leo.
Ndio.
I think the next interview nitaiongelea kwa sababu ni something very big and that's the day yenye I know.
Next interview star. Ndio. Ndio, inakam. Utatupanga.
Yeah.
Nice bro, nice bro, nice bro. So message to your fans. Kuna fans wanakuangalia pale wanasema Tsunami.
To my fans, mi nasema asanteni sana kwa kuwa na mimi kila wakati, kwa kunisupport.
Ndio. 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 Ndio.
Asanteni pia kwa kusupport Wise Media.
Ndio. Yes bro.
Wise Media, nyinyi kama fans wangu mnaona kuna ile ngoma ya mpenzi wa mtu sumu, kuna hii part ya Billon yenye inasema hadithi hadithi story njoo kuja nikwambie, kuna jamaa fulani mahali fulani na sisemi nini.
Ndio. Ndio.
Wise ndio alitrendisha that part kwa sababu ali capture clip kwa show fulani na the clip ikaenda viral sana.
Cross culture. Ndio.
So Wise ni ana market sana mziki zetu. Wise anafanya kazi mingi sana.
Ndio.
Adverts, Eldoret.
Yeah. Ndio.
Wise ni big brand ambayo watu wengi sana wanamtazama kwa saizi.
Ndio.
Muendelee kumsupport huyo Wise Media.
Ndio.
Na mimi pia msichoke kunisupport.
Ndio.
Najua mumesema tangu empowerment ilikuwa aje.
Ndio. Ndio.
So I think kuna story empowerment ambayo tunafaa kuongelea maybe Wise hata
Hata leo, hata saizi tuko na time, tuko na time, tuko na time tunaongea. Tuko na time, utatubrief.
so kwanza niseme asanteni basi kwa empowerment yangu, kwa kila mmoja ambaye alihusika kufanikisha empowerment yangu.
Yeah. Ndio. Ndio. Taja that.
Big up to all leaders, big up to my able governor, big up to Honorable Oscar Sudi, big up to CK Foundation, my all-time family, big up to my area MP,
Ndio. Yeah. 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 Yeah.
big up to our president,
Sure.
big up to Kipchumba Murkomen, our CS, waziri mwenyewe.
Waziri.
So na viongozi wote ambao walikuja kufanikisha pale, plus mafans ambao walikuja na kuonesha kwamba Tsunami ni wetu na tunapenda Tsunami na hatuachilii Tsunami.
Ndio. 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 Tsunami, ndio.
So kile ambacho mlifanya kwa maisha yangu,
Ndio.
Itabaki kunisaidia forever.
Ndio.
Nyinyi wenyewe mtaona matunda yake.
Ndio.
Itasaidia jamii yangu na itasaidia watu wengi na hata industry yetu.
Ndio. Ndio.
So asanteni sana. Sina mengi ya kusema about empowerment. Story ni tofauti siku ingine.
So tusiongelele empowerment.
Siongelee leo, lakini kwa next interview.
Tutapiga hiyo.
Ama ulikuwa na feel kingine?
Kuna mahali tunafaa kutouch kidogo. Inasemekana kwamba wewe ni mfuasi mkubwa wa Collins Kolo.
Kolo, CK, patron wa CK Foundation.
CK Foundation. Ndio.
Si mfuasi, lakini ni familia yangu, ni baba yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu bila kudanganya mtu yoyote, CK Foundation
Ndio. Ndio.
walinichukulia kama mtoto yao.
Ndio.
Watu wanaona ni kama Tsunamy ameanza kuwa rafiki na CK patron jana, CK Empowerment.
Ndio. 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 Yeah.
Haikuanza hivyo.
Ndio. Inasemekana hivyo sasa, hebu tueleze.
Ilianza wakati nilikuwa Kapcherop, nimeitwa na jamaa yangu sana mkubwa, rafiki yangu anaitwa Ken.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata hakuwa rafiki yangu ya time, but aliniitia kazi.
Ndio.
Na CK Foundation walikuwa na donate gases, magazi za kupika pale Kapcherop Boys.
Ndio. Yeah. Ndio.
Nikaenda nikafanya kazi fiti, wakafurahia kazi yangu sana.
Ndio. Ndio.
Then after hapo kukakuja na event, kukawa na event ingine ya CK Foundation. Kumbuka si tu yani ni watu tofauti. Unapata mtu anasema nataka tu leo kuja perform. Unapata mtu amejitolea amesema nataka nikulipe tu kuja perform kwa event ya CK Foundation yenye kuna tournament ambayo ilifanyika tarehe 20, was it 25 Christmas?
Okay, kwa event yangu. CK Foundation, yeah. Yeah. It was on Christmas, yeah, I saw that poster.
Yeah. Ngeona watu wanasema Tsunamy, soon.
Yeah, Tsunamy, yeah.
So thing they were so happy.
Yeah.
Na wakati naanza kupanga empowerment, nilipanga na the late Honorable Ngong empowerment yangu.
Yeah, Joanna Ngeno.
Si kupanga na CK.
Yeah.
So wakati Ngong ameenda, hakuna mtu ningemtegemea kama baba.
Ndio. Ndio.
Na Ngong alikuwa anataka kuona Tsunamy ako successful.
Yeah, sure.
Alikuwa anasema hata kama nitaacha siasa ama nini, I just want to see Tsunamy successful.
Ndio, ndio. Tsunamy successful, yeah.
Why? Every event ya Ngong nilikuwa na attend.
Sure.
Either nipewe kitu ama nisipewe, kwa sababu hata sikuwa napewa, kwa sababu mara nyingi ungepata labda tunaenda long distances kama Uganda, ndo hiyo timu yake inatuchunga.
Ndio. Sipewe. Ndio.
But kuna zenye mimi nilikuwa na fuel mwenyewe naenda tu.
Kweli.
So mimi nikawa kama mtoto yake.
Ndio.
Kila mahali akaniweka priority na Kitalian boy kama ulikuwa unaona, na Pokot boy.
Yeah. Na Kitalian boy. Yeah, nilikuwa naona ya na Pokot boy. Sure.
Kwa sababu tulikuwa wangwana kwake.
Ndio.
But sasa venye alienda sasa ningemtegemea nani kwa empowerment? Haya. Ikawa nikasema mwenyewe I will never give up.
Ndio. Ndio.
Acha nitangaze siku yenye Ngong alinipea. Kwa sababu nishaenda mpaka niko na appointment na Ngong. Picha zilikuwa.
Zilikuwa kwenye mtandao.
Sikuwa nimerelease picha za appointment na Ngong, lakini tumeenda mpaka ofisi yake, mpaka tumeset date.
Nango. Ndio.
Na staff yake na yeye mwenyewe kila kitu. But sasa kulikuwa na second appointment yenye sasa ilikuwa tukuje tukutane on Wednesday.
Yeah. Ndio.
I think alipass on, I think ilikuwa niende on Wednesday ofisi yake.
Ndio. Ndio.
So nilikuwa na chat na PA wake, tuka agree.
Yeah. Ndio.
So that some hours yenye tumekuwa tukichat, baadaye hivi nakuja kuambiwa amepata accident. So mi nikabaki kama yatima sasa saa hiyo, kwa sababu nani atanisukumia hii empowerment? Na Ngong reason ya mimi kwenda hiyo Wednesday kukutana na yeye ilikuwa anikutanisha na leaders ambao ni ngumu mimi kukutana nao.
Ni ukweli. Ndio.
So I told one of the CK Foundation family team, Mr.
Yes.
Ken, akaniambia, "Bro, worry less, we will try our best."
Ndio. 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 Sure.
Akang'ang'ana akanikutanisha na CK Foundation patron. Na yeye ndio akanisaidia, akanifikisha kwa CS, akanifikisha kila ofisi yenye ulikuwa unaona nilienda kwa call ya kutoka kwake akanisaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana event yangu ikakuwa successful.
Ndio.
So mimi ukiona ni kwamba like ni kama mimi ni mfuasi, si eti mimi ni mfuasi, mimi nimekuwa mtoto yao, mimi ni familia.
Kwa sababu walikushika, ndio. Kweli.
Tegemea na hadi yeye ndio nikushangaze, unajua alinituma kwa area MP, nilikuwa nashangaa kulikuwa na vitu kwa mtandao, kulikuwa na stories, but yeye ndio alinituma kwa ofisi, kwa sababu nilitoka ofisi yake nikaenda, akaniambia enda pata area MP, ongea na yeye muelezee na muinvite hivyo.
Alafu inasemekana kwamba yeah. Yeah. Area Ndio. Ndio.
So at the end of the day mimi hata ni msanii, siko kisiasa, siko mambo na siasa, no, no, but sasa nimekuwa na ile familia, lakini mimi naheshimu kila mtu.
Ndio. Ni kweli. Hauko mwanasiasa kokote, ni hivyo bro. Ndio. Ni hivyo. Alafu inasemekana kwamba ulipata pesa mzuri bwana, millionaire in town. Wanasema milioni 10 ndugu yangu. Maana kweli?
Unajua Wise, unajua life is so funny, eh? Kwa sababu kujiexplain nayo nakuanga ngumu kidogo, but
Inakuwa ngumu sana.
mi niliona tu a lot of exaggeration. Kulikuwa na 40 million, kuna 8 million, na kila mtu anatoa hesabu yake, hadi kuna watu nilikuwa naona wanaandikiwa sijui 3000, sijui 2000.
Mtandao 10 million. Unaona kwenye mtandao on Facebook unaona Rais William Ruto milioni
But mi nasema nilipata pesa mzuri, not less than 5 million.
yeah. Ndio.
Yeah. Na mi nashukuru kwa sababu chenye waliniraisia,
Yeah.
mkinipea muda mtakuja kuona this guy was wise na hatukusupport huyu jamaa fail.
Matunda.
Ingekuwa singekuwa wise, oh, mi si wise, ingekuwa singekuwa mrefu basi
Ndio. Ndio.
singekuwa penye niko.
Ndio.
Yeah, but the empowerment was successful.
Ndio. Yeah.
Big up to everyone mwenye alinisupport.
Yeah, sure, bro.
Yeah.
Your message to kuna your message to upcoming. Kuna upcoming mahali pale anajaribu kusukuma bana. Mambo inakataa. Mwambie kitu.
Upcomings ni kitu ya kwanza, trust God, discipline,
Ndio. Ndio.
na kujituma.
Ndio.
Yeah.
Nice bro, nice bro, nice bro. Nasikia discipline, kujituma na kutrust God.
Thank you. Na kutrust God.
Nice bro, nice bro, nice bro. Alafu Simba ya Jiji ilitoka wapi? Tuambie hiyo jina tukimalizia.
Sasa nyinyi mnaona mimi ni simba wa jiji.
Ah, na tunakubali. Kama ni wewe tunakubali. Hebu sasa tuambie ilitoka wapi? Yeah.
Simba wa jiji mi na feel, najua
Ndio. Ndio.
kienda popote
Ndio.
bila majigambo, bila kujidai. I'm the only artist mwenye tangu Roots of Kalenjin,
Yes.
popote penye ndaenda niko na fans ambao si tu kudance ngoma zangu ati juu ni ya, labda beats ama nini, but utapata wanaimba ngoma zangu ni anthem kwao.
Ndio. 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 Exactly bro.
Wakiniona wameona ni kama wameona mtoto yao.
Ni ukweli.
Nikienda Pokot, I still remember kulikuwa na interview, kulikuwa na road show ya Safaricom.
Yeah.
Kuna huyo mtangazaji mmoja akawa anasema, "Are you ready for Tsunami? Tsunami ni wa wapi?" Akasema ni wetu. Yani Wapokot wanasema Tsunami ni mtoto yao, unaona.
Wanakuhon. Ni hivyo bro.
Ukienda Kapchorwa wanasema Tsunami is ours.
Yes bro.
Unaona? So mi na feel like mi ni Simba everywhere.
Tunakubali. Eldoret tume
Mbona ukinipeleka Western saizi utapata kuna watu wanaimba mpo wangu.
Yeah. Sure bro.
Ukienda Western utapata kuna mtu anaimba hapa ni wapi.
Ndio. Ndio.
Tukienda Nyanza bado utasikia nataka tu mkale.
Ndio. Mali safi.
Of which ni baadhi ya kazi ambazo niko ndani yake.
Kweli bro.
Aya, bado ataimba mpo wangu, bado ataimba mpenzi wa moto sumu.
Mama bana karibia.
So
Hebu tupe akapela hiyo ngoma. Hiyo ngoma ni kali bro.
mpenzi wa moto sumu, mama hapana karibia. Mpenzi wa moto sumu, baba hapana karibia. Mwenzangu tapigwa mshale matako, hapana karibia. Kuna yule alifinywa hapana karibia.
Mbaya sana, mbaya sana. That was Tsunami. Hata atuambie social media accounts zake ndio muende pale mfollow. Yeah, Tsunami social media accounts zako.
Everywhere ni Tsunami Baby.
Ndio. Ndio. Tsunami.
Facebook ni Tsunami but CI iko na Y na ni verified.
Ndio. Ndio. Yes.
Yeah. Namba zangu ziko pale TikTok kwa bio public, namba ya WhatsApp ya business iko pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
You can call kibiashara pia.
Ndio.
TikTok ni Tsunami Baby. Tsunami Baby representing White House Empire.
Mbaya, mbaya, mbaya. So umesema next time tunakuja kuongelea White House Empire. Any other thing tumemiss out kwa hii ama tumecover up every?
Uko sawa. Wewe kama mwanahabari unajua.
Niko sawa.
Uko sawa.
Thank you.
Nashukuru.
That was Tsunami baby. That was Tsunami. Leo tumekuwa hapa mandhari nzuri sana ya Navin Resort opposite Astorian. Next karibu na Real Hospital. Ukiwa Real pale unaingia tu hiyo njia unafika Astorian. Ukifika tu Astorian ni opposite hivi, unateremka chini unafika Navin Resort. Mandhari nzuri sana. Alafu saa zile uko na sema uko na biashara yako mahali hapo unataka tukufanyie adverts, a very nice advert. Tunaweka bana yako nyuma yetu hapa, tunakupiga mention namba yako, tunaweka namba yako hapo chini kwa bio pia. Kama unauza nini, inaweza kuwa unauza mitumba, inaweza kuwa ni found, anything nataka tukufanyie advert, you call us Wise Media Production, namba yetu iko hapo chini kwa bio. Alafu kuwakumbusha kwamba saa zile uko na events, Unataka kufanyiwa photography, videography, drone services, live streaming, you contact us, Wise Media Production, tunafanya kazi safi. Nyuma ya kamera tumekuwa na artist mwenyewe. Big up, keep it wise.